Ikuje 8%.
Na siku moja baada ya wabunge kupitisha kwa haraka mswada wa mabadiliko ya kodi ya thamani ya bidhaa yaani VAT, Rais William Ruto ameutia saini mswada huo kuwa sheria. Kwenye hafla iliyofanyika mapema leo asubuhi katika ikulu ya Nairobi, Rais Ruto ametia saini mswada huo na sheria hiyo baada ya bunge kuharakisha kuupitisha, huku wakiweka tarehe ya nyuma ya tarehe 10 Aprili kama siku uliowasilishwa. Mswada huo umepunguza kodi ya VAT kutoka asilimia 16 hadi 8 na kuwasaidia Wakenya kupunguza gharama ya juu za bidhaa za mafuta.
Your Excellency, this bill follows a dispatch that came from the National Treasury dated 10th of April, which advised that His Excellency the President request the National Assembly to amend Cap 476 of the VAT Act so as to cushion Kenyans from the possible effect of the rising in petroleum products, Your Excellency, rising costs of petroleum and petroleum products, Your Excellency.
No nation has been spared. The tremors of this conflict have traveled far beyond its theater, unsettling economies, creating tensions between heads of state and the moral voices of religious leadership, straining families and societies, and reshaping the global order. The bill responds directly to these challenges by reducing the value-added tax on petroleum products by 50%. This singular intervention is expected to return over Kenya shillings 13 billion in monthly foregone revenue to the economy, thereby easing the cost of living for citizens and supporting businesses.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Isa Mahmud amepiga marufuku